Nikasoma nakapenda sana, nimekarudia rudia sana mahali pengi. Jipe moyo mkuu. Jipe moyo mkuu. Maisha haya kuna wakati tunapita katika shida nyingi. Tunapita kwenye vitu vingi vya kutuvunja moyo. Haya maisha tunayoyaishi, tunapita katika mambo mengi ya kutuvunja moyo. Lakini leo nataka nikutie moyo kwa dakika chache zilizoko mbele. Biblia inasema jipe moyo mkuu, wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Jipe moyo mkuu. Kupita kwenye magumu utapita. Kupita kwenye changamoto utapita. Biblia haijazuia mtu asipite kwenye magumu, ila imekwambia kupita utapita, hautakaa. Biblia imesema hautakaa, utapita. Wewe kama ni mwanadamu utapita kwenye magonjwa tu. Wewe kama ni mwanadamu utapita kwenye mauzi tu. Wewe kama ni mwanadamu utamwamini mtu, utampa pesa yako hata kulipa. Wewe kama ni mwanadamu umeolewa, umeoa, kuna wakati utapita kwenye nyakati ngumu katika ndoa yako. Utapita kwenye nyakati ngumu kwenye biashara yako. Utapita kwenye nyakati ngumu kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Ni vitu ambavyo vipo, lakini neno la Mungu mchana wa leo linakuja na namna nyingine, linakujenga kwa staili nyingine, linakwambia hata kama unapitia hayo, jipe moyo mkuu. Jipe moyo mkuu. Maana yake nini kujipa moyo mkuu? Maana yake ni kwamba usibadilishe maamuzi yako, usirudi nyuma, endelea mbele kuiendea ndoto yako. Kila ambacho umepanga katika maisha yako, kama umepanga kufanya biashara na ndicho naona ndani ya mawazo yako, hicho ndicho komaa nacho. Usikimbie, usiogope. Yako mambo mengi duniani. Unaweza ukakutana na mtu mwenzako akakuvunja moyo. Unaweza ukakutana na rafiki yako akakwambia wewe hiki huwezi. Usiogope, maadamu ndani ya moyo unasikia hiki unachokifanya ndicho Mungu anataka ukifanye, endelea nacho. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe kama unaamini hicho kitu. Kulikuwa na mama mmoja kwenye Biblia. Yule mama alipata msiba. Nimezungumza siku ya Ijumaa kama sikosei. Alipata msiba. Msiba wake ni kwamba yule mama alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa ugonjwa ule unaitwa ugonjwa wa kutoka damu, miaka 12, umri wa mtoto mzima, umri wa mtoto kabisa, 12. Anaumwa. Biblia inasema ameenda kwa matabibu, ameenda kwa waganga wa kienyeji, ameenda hospitalini. Kama angekuwa Mwanza angeenda Bugando, kama angekuwa Mwanza angeenda Seketule, kama angekuwa Mwanza angeenda Hindu, kama angekuwa Mwanza angeenda sijui wapi wapi, Uhuru dispensary na kadhalika na kadhalika. Biblia inasema amegharamikia vitu vyote vimeisha. Msiba wa kwanza alikuwa anavuja damu miaka 12. Hiyo ni kero kwa mama, mnajua ni nini? Ni kero. Lakini msiba wa pili Biblia inasema akamaliza mali zake nini? Zote. Kinachomaliza hela kwenye maisha ya watu ni magonjwa. Usiombe ukaugua. Waulize wanaumwa kansa, waulize wanaumwa kisukari, waulize wanaumwa ukimwi, waulize wanaumwa sijui ugonjwa gani, pressure, high blood pressure, low blood pressure, magonjwa mbalimbali. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ili waamke watu. Piga makofi makubwa na vigelegele, haleluya. Biblia inasema yule mama akarudi nyumbani amekata tamaa. Daktari amemwambia hali yako ni mbaya sana. Daktari amemwambia unanuka, hali yako ni mbaya. Wewe sidhani kwamba utapona, kwa sababu uhai wa mtu umo katika damu. Uhai wa mtu umo katika nini? Katika damu. Ili ufe Lazima damu itoke. Na huyu mama damu ilikuwa inavuja. Hata hivi ulikuwa ni muujiza wa Mungu. Biblia inasema ilikuwa haidondoki, ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inafanya nini? Ongea kwa sauti, ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inavuja. Kudondoka na kuvuja ni viswahili viwili tofauti. Ilikuwa inavuja, ilikuwa inamwagika, damu inatoka. Mama yule akakosa amani, mama yule akakosa furaha, ameenda kwa matabibu imeshindikana. Biblia inasema akamaliza pesa zake akarudi nyumbani kwa hali imefika mwisho. Kwa maana nyingine anasubiria kufa. Biblia haijasema alikuwa na mume, haijasema. Na kama alikuwepo, labda mume alikuwa ameshakimbia. Biblia haijasema alikuwa na watoto, haijasema. Inazungumzia tu yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema akaanza kusikia habari za Kristo, akasikia habari za Mungu, akasikia. Maana yake kuna mtu mmoja alisikia akizungumza. Eze alienda kumshuhudia, akamwambia huu ugonjwa ulionao, huu ugonjwa muone Yesu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu mwana wa Daudi aliyezaliwa wapi? Bethlehem. Huyo Yesu anaweza akakuponya. Huyo Yesu anaweza akaokoa maisha yako. Yule mama akajiuliza, Yesu ni wa namna gani? Nimeenda kwa madaktari wameshindwa, nimeenda kwa waganga wa kienyeji wameshindwa. Huyu Yesu ni wa namna gani anayeweza kuniponya? Yule mtu akamwambia twende. Lakini kumbuka, mama yule alikuwa kwenye hatari kubwa. Kwa mila na desturi za Kiyahudi ilikuwa ni makosa mtu anayevuja damu, mama ambaye yuko kwenye siku zake, kuchangamana na watu wengine ilikuwa ni makosa. Sheria ilikuwa inakataa. Ilikuwa ikijulikana kwamba huyu mama yupo kwenye siku zake na anachangamana na watu, Wayahudi walikuwa wanamponda kwa mawe mpaka anafanya nini? Wanamuua. Wanasema ni nani? Ni najis. Msiba wa kwanza anaumwa, msiba wa pili kamaliza hela, msiba wa tatu kuliko na uponyaji ni hatari kuingia kule. Hebu imagine, fikiria, huwezi. Naweza kuona yule mama akaanza kulia, pengine akaanza kuomboleza, akasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sioni njia kule nitakakokwenda, kuna watu wamejipanga kuniua. Lakini Mungu ni mwema. Wema wa Mungu haupimiki kwa mtu. Kuna namna alifanya, akamtia nguvu yule mama, akachukua maamuzi. Hiyo nguvu ya maamuzi, hiyo nguvu ya maamuzi. Kwa sababu angeamua vibaya asingepona, maana angekufa. Lakini alipoamua kwamba okay, mimi ninaamua kwenda kwenye uponyaji, kama ni kufa potelea mbali, kama nitaishi basi. Yule mama, Biblia inasema akaanza kujisemesha katika nafsi yake kwamba nitachukua hatua, nitaenda, na nikifika nitaugusa upindo wa vazi la Yesu, nami nitapona, nami nitakuwa mzima. Akazunguka kwenye chumba chake, akaanza kutabiri, akasema nitaenda. Wakati anazungumza, imani ikaanza connect, imani ikaanza kujengeka, imani ikaanza kuchukua nafasi. Ilipokaa level, ikamsababisha achukue maamuzi yasiyokuwa ya kawaida, achukue maamuzi yasiyopingika. Akachukua hatua, akamwendea Yesu Kristo, akaenda kwenye kusanyiko, akafika, akapenya, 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 akamfikia Yesu, akaugusa upindo wa Yesu. Yule mama damu zikakauka. Pigie Yesu kelele za shangwe. Umesikia? Hakukata tamaa, hakurudi nyuma. Ndio maana usije kanisani kujifurahisha tu, njoo kanisani kuchukua kitu cha kukusaidia. Acha kuja kanisani kulala, njoo uje uchukue jambo.
Ninaamini kabisa hapa kila mtu anapita kwenye tatizo lake, anapita kwenye changamoto yake. Lakini neno la Mungu inapokuja, tunasoma Biblia kupata kanuni. Hii kanuni aliyochukua hiyo, aliyoitumia huyu mama aliyekuwa anaumwa, aliyekuwa anavuja damu, hii kanuni tunataka tuibadilishe, uapply kwenye maisha yako. Uapply kwenye maisha yako, uitumie kwenye biashara yako, uitumie kwenye familia yako, uitumie kwenye kazi yako ya mikono, uitumie kwenye ubinti wako, uitumie kwenye umama wako, uitumie kwenye ubaba wako. Hautafeli. Sikia, nilikwambia hivi, wakati dunia inakuona umeshindwa, wewe unafanyika kuwa kama ile ndege kubwa. Ndege kubwa huwa rubani hawashi tu hivi ndege akaruka. No, anawasha alafu anaiacha inaunguruma kwa muda. Lile ndege kubwa lile, kuna zile kubwa cha ndogo, linaunguruma kwa muda, alafu baadaye linarudi nyuma kutafuta position. Sio kwamba inarudi nyuma kwamba limeshindwa kwenda mbele. No, linatafuta position. Litakapoanza kupaa halitashindwa, litakata mawingu, litakata kila aina ya tatizo huko juu, litapaa, litaenda, litaenda. Sikia, wakati unajipanga kama yule mama yumo chumbani anatafuta namna ya kuingia kwenye kusanyiko la wale watu wanaoponda mawe, wanaovuja damu. Yeye anajipanga, anarudi nyuma, anaangalia position, aingie kwa staili gani kwenye lile kusanyiko. Roho Mtakatifu akambonyeza kwamba nawapiga upofu wote. Pigia Yesu kelele za shangwe. Roho Mtakatifu akamwambia, sema, sikia, mimi niko pamoja na wewe. Wakina nani na wapiga upofu? Wale wote wazee wa nzengo na wapiga upofu. Wanaosimamia maadili ya mtaa na wapiga upofu. Wewe nenda tu kwenye kusanyiko. Mama akainuka, akachukua hatua ya hatari, akaenda, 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 akakata kona ya kwanza, ya pili, kakutana na Yesu, kakamata upindo wa uvazi, yakatimia aliyoyaomba kwenye chumba chake, damu ikakauka. Pigia Yesu kelele za shangwe, haleluya. Huyo ndiyo Yesu tuliyemwamini. Yaani unahitaji kujua tu. Wakati hauna kitu, wakati umerudi nyuma, waache wapendo waseme, wape nafasi waseme. Hata Yesu alisemwa na wanafunzi wake, lakini hakurudi nyuma. Wakati ule biashara imeyumba, watu wanasema tulimwambia, amemalizia sadaka zote kanisani, kachukua hela kapeleka kanisani. Waambie ninarudi nyuma, ninatafuta position. Nitakapoanza kupaa hakuna wa kunizuia tena, hakuna wa kunizuia tena. Andiko hilo liko Mathayo. Unaweza ukasema halimo kwenye Biblia. Liko Mathayo sura ya 9. Mimi nampenda Yesu kwa sababu huyu Yesu ni wa tofauti. Yaani huyu Yesu ni wa tofauti. Na ukimjua Yesu pia unakuwa wa tofauti. Napenda mstari wa 20 anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12, alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake. 21. Kaa asema, kwa maana alisema moyoni mwake. Alianza kujisemesha. Alitengeneza future yake mwenyewe. Yale maamuzi, maamuzi yake, nguvu ya maamuzi yake yeye mwenyewe ndiye alitengeneza mwenyewe ndani ya moyo wake. Hakusubiria Mungu ayatengeneze. Kama leo anasema, Mungu ukipenda niende kanisani, usipopenda Mungu anasema naongea na chizi huyu. Mama akajisemesha. Sikia point ya huyu mama, anasema hivi, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu binti yangu, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekupoteza, imani yako imekupoteza. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Pigia Yesu kelele za shangwe.
Hayo makofi ni madogo sana. Ongeza makofi makubwa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na hapo ndo mimi nampendeaga Yesu. Yesu ni mshua. Unasikia? Unaweza ukaokoka, familia nzima wakakukataa, hey, limeokoka, limeacha dini ya baba yao. Baba yako hana dini. Hakuna aliyezaliwa na dini. Kwanza ulizaliwa huna hata nguo. Umeitoa wapi dini? Mmekaririshwa tu mapokeo. Yaani hii dini yetu ile, hamna mwenye dini. Ndio maana Biblia inasema siku ya mwisho hakuna atakayebeba uovu wa baba wala wa mwana. Kila mmoja atasimama kwa zamu yake. Na Jehova, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo atasimama mwenyewe kwenye kiti cha enzi, alafu atatoa hukumu. Hatakuja kama mwanakondoo tena. Mwanakondoo alivutwa ndevu, akapigwa kofi la huku, akavikwa kofia ya miba. Yuda na kundi lake hawatamsogelea tena, kwa sababu akija atakuja kama simba wa kabila la Yuda. Hakuna wa kumgusa Yesu tena, hayupo. Yesu ni mshua. Umefika mwisho. Mama huyu amefika mwisho, hana ndugu. Sikia, wanadamu wana kikomo cha kukusaidia. Kwa taarifa yako, mimi na ndugu zangu wanafanya kazi kwenye ofisi ya nanini, wanafanya kazi kwa wazungu, wana mwisho. Akituma leo dola na kesho na huyu amenifanya biashara, nimeishiwa, na bado unaumwa. Kama umelazwa, wiki ya kwanza tutaenda robo tatu ya kanisa, wiki ya pili nusu, wiki ya tatu robo, wiki ya nne moja, wiki ya tano hayupo. Huyu mwanadamu unayemuona ana kikomo, ana upendo wa fileo, hawezi kwa awe ni mke wako sasa mwishowe mke wako anauma amelazwa sasa dia mbona uji? Na wewe bwana usinizingue bwana, mimi natafuta hela, wewe mwenyewe unaumwa, sasa tutakalia tu kuja hospitali. Ni mtu. Mungu hakuumba mke na mume, aliumba mtu, mke, mtu mume. Unaolewa na mtu. Leo anakupigia simu kila siku kila siku kwa sababu mmechumbiana, mjaanza kukaa pamoja. Halo, hey, mpaka kupika unaona mtu anamenya kitunguu. Unasemaje? Yaani simu mpaka inapachikwa hapa. Upendo. Subiria. Akikufikisha kwenye nyumba yake ndio utaelewa yeye ni nani. Lakini Yesu ni mshua. Hana upendo wa kikomo, hana upendo wa mwisho. Akikupenda amekupenda. Yaani yule jamaa anakupenda kama jinsi ulivyo. Uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe na mapengo, uwe unanuka mdomo. Yesu hana shida. Na kuna wengine wasuguagi meno. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akasema nitamfuata, nitaenda. Sasa sikiliza hapa. 20 na ngapi hapa nimefika? Nimefika 22. Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Kuna vitu vya kuangalia hapo. Hakupona kwa sababu amemuita Yesu. Alipona kwa sababu kuna mambo aliyafanya. Kwanza alichukua hatua kuendea uponyaji uliko.
Kitu cha pili, aliamua mwenyewe kutoka ndani ya moyo wake kwamba anataka kupona. Nataka kupona. Walokole wa leo hajaamua kupona, anataka wewe ndio umwamulie kupona. Biblia inasema nimeweka laana, nimeweka baraka. Alafu inasema chagua baraka. Si ndio? Nimeweka nini kingine anasema? Uzima, nimeweka nini? Mauti. Alafu anakuambia chagua nini? Uzima. Sasa angalia akili za mwenye matatizo, madishi yaliyotikisika. Baada ya kuchagua uzima, anachagua nini? Mauti. Mauti unaichaguaje? Wewe nimekwambia tulia mtoto, kuna ukimwi. Una sambamba tu. Ikisha kupata ukimwi, usi umechagua mwenyewe, unamlilia nani? Nani unamlilia? Mimi nawaambiaga watu, bora nikakuombea una ukimwi kuliko mimi kuwa nao. Nikuombee wewe mwenye ukimwi. Kukaa na kunywa vidonge kila siku na kunywa, mimi siwezaki kwa sababu simalizagi hata dozi. Mungu anisaidie. Yaani kila siku simu wanakunywaga mara ngapi? Ushawauliza mara ngapi? Kimoja. Kimoja. Tatizo ni ukimwi kimoja. Atameza asubuhi, sijui mchana, usiku, na kisha meza anakuwa kama mlevi, kama ajala. Huo muda ninao. Si bora ukajitunza? Si bora ukajitunza? Na ukitaka kuolewa si ukapime? Hivi vya kwamba hata kama na ukimwi nitaolewa naye tu, mchungaji atamuombea, hatumuombei. Sasa wewe moto unawaka, umewasha gesi, eti unajaribisha gesi wewe ina kweli na nguvu ya kuchoma. Mchungaji, sasa wewe si umetaka mwenyewe. Umeshaungua. Unajua kuokoka sio ujinga. Watu wanafikiri kuokoka nika ujinga ujinga fulani tu. Basi unaona mtu anakaa kuokoka ni lifestyle kama ilivyo maisha mengine. Lifestyle. Yaani mtindo fulani wa maisha. Ndio maana tunakupa utaratibu wa wiki nzima kwamba tutafunga, tutaomba. Ni lifestyle yetu sisi tuliookoka. Ambaye hajaokoka anakula Januari to December. Mchana mandazi anapiga njiani, karanga anapiga, miogo iliyopikwa imeungwa na binzari anapiga, akienda sasa anapiga. Yaani yeye ni kula tu, ni kula tu. Yesu akapiga msumari akasema, wewe kumbuka, mtu hataishi kwa mkate tu. Kumbuka. Maana yake nini? Huu unafunga na kufunga chakula cha roho. Una chakula cha roho. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Jipe moyo. Hakuna aliyefanikiwa katika hali ya lele mama katika maisha. Aliyefanikiwa yoyote alipambana. Alipambana. Watu wanaenda shuleni, kawaulize wakina Ebeneza Ezra, ameenda wapi kule? Unafikiri ni kazi ndogo? Unaweza ukakimbia. Utapigishwa kwata hapo. Naambia afande naenda kukojoa, kumbe ndo mwisho unajiondokea. Hakuna aliyefanikiwa katika hali ya kawaida. Kila aliyefanikiwa alipambana. Wewe unataka tu, wewe ni mama ntilie, ukifikisha chakula, afu dakika hiyo kimeisha. Ha. Mna wakati mwingine kinadoda ili urudi kumwambia Mungu akupe njia nyingine. Mungu, nimepika chakula, hawajaja watu, nikipeleke wapi Mungu wangu? Asema kula mwenyewe. Nitakimaliza kweli? Taribu kidogo. Lazima upambane. Hakuna aliyefanikiwa katika hali ya lele mama. Ukiona mtu ana upako, akiwekea mtu kansa na inakimbia, akimwekea mtu mkono sijui kisukari inaondoka, amegharamika. Ukimuuliza kuna mahala ametoka.
Ameacha kula wakati wengine wanakula, yeye amefunga. Wakati wengine wamelala usingizi, yeye iko macho anaomba. Wakati wengine wamechoka, yeye anasoma Biblia. Anaenda kinyume na utaratibu wa wengine. Hakuna aliyefanikiwa kwa lile mama. Uliza. Mlokole anafikiri akiokoka basi nimeokoka, akiimba mwamba wenye imara. Mchungaji, nitampa shilingi milioni 2 huyo. Utasota. Na ukishaokoka, adui anaweka bumps kwenye njia yako, anahakikisha na bumps zingine ni kubwa. Ukipita vibaya unavunja spring ya gari. Anaweka bumps. Kazi ya bumps ni kuzuia spidi, kuzuia mwendo. Kama bumps za kwenye mabarabara ya kawaida inazuia mwendo, hivyo hivyo na kwenye ulimwengu wa roho kuna mabarabara, na kwenye mabarabara hayo, sikia, shetani anaweka vitu vinaitwa nini? Bumps. Kwa Kiswahili inaitwaje? Matuta. Naweka matuta. Una spidi, umeanza kuimba, unaanza kuimba, tunakushangilia, ainuliwe Yesu, tunakushangilia, ghafla nini? Mchungaji, jua huyu ameshawekewa tuta, kashindwa kwenda, kapunguziwa nini? Spidi. Pengine alikuwa na spidi kali, shetani akajua huyu atanimalizia watu, anaweka bumps. Jinsi ulivyo ni maamuzi yako mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako. Unataka uweje kwenye maisha? Mungu akupangii unavyotaka kuwa, ni wewe unaamua unataka kuwaje katika maisha. Unaanza sasa kuishi kama unavyotaka. Anakuambia panga uzazi, wewe unapangua uzazi, unapiga 1 2 3 4 5, hali inakuwa mbaya. Mungu wewe unajua. Mungu anakuambia najua nini? Mimi nilikupa mimba. Mungu anakuambia mimi sijui bwana. Mimi nalinda. Sio watoto wako wana afya eh. Ada lipo mwenyewe. Matibabu tibisha mwenyewe. Mimi Mungu wako nalinda. Na kulindia watoto wako. Ila kwenye kulisha kalime. Kwenye ada tafuta. Si watoto wako. Mavazi tafuta. Toshangaa na chukua nafasi uombe. Mungu naomba mavazi, mavazi ya watoto. Mungu anakuambia badilisha maombi. Mavazi katafute. Nenda lango lango, nenda makoroboi. Tena nini Mungu? Unajua mwenyewe. Mungu amekulinda wakati ulikuwa mjamzito, amekusaidia, umebeba mimba, amekulinda. Watu leba, wewe unapoteza maisha leba. Kwa sababu kwa kawaida leba kuna ushirikina. Wachawi wote wanachukua damu, yani za mama zile damu, wanazitumia wachawi zile damu. Leba. Wanachukua vitovu. Wanachukua watoto wachanga. Na kwa taarifa yako, mara nyingi unaweza ukakuta mtoto wako akakubadilishia, akapelekwa kule, wakule akapelekwa huku. Ndio maana ni muhimu sana unapotaka kwenda leba kuwekewa mkono na watumishi. Leba kuna ushirikina. Wakati mwingine njia imefunguka, unataka ujifungue, lakini hamna kitu. Kuna mtu hapo amekandamiza irizi. Dunia hii mambo mengi yanaendeshwa kwa ushirikina. Narudia, dunia hii mambo mengi yanaendeshwa kwa nini? Kwa ushirikina. Ili ushinde ushirikina unamhitaji Yesu. Basi, yani kama una Yesu na relax. Ukienda lebo na Yesu, wakati wengine wanalia, wewe unanena kwa lugha. Jamani, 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 aliyenipa mimba, nikimwona kabisa aliyenipa mimba. Wewe rika mashantarabareba, riposha ya torobo. Kama huyu mwanamke ni mchawi, anamwambia mimi sio mchawi, na Yesu ndani yangu. Riba shantaraba kora mazantolibo. Alafu nesi anakuja, anakuambia wewe mlokole umechanganyikiwa? Na nasema sijachanganyikiwa, akili zangu ziko timamu, nasubiria muda kama dakika moja napanda kwenye kitanda mwenyewe, alafu nakuita nesi.
Unajua kama una Yesu unakuwa kama zimefyatuka vile. Hawatuelewagi sometime. Hawatuelewagi kabisa sometime. Lakini nataka nikwambie huyo ndiye Yesu uliye naye. Pigie kelele. Kelele. Hawatuelewagi sometime. Yaani unamwambia Mungu, sitaki kuwa balozi leba. Sitaki kuwa mwenyekiti leba. Nikifika nashusha mzigo, narudi kaya, narudi nyumbani. Pigia Yesu kelele za shangwe, haleluya. Biblia inasema utazaa kwa uchungu, lakini uchungu wa mtu aliyeokoka utalingana na mtu ambaye hajaokoka. Utaumwa lakini kwa dakika chache. Hajakaa sawa, umeingia leba njaa, mzigo pa. Alafu unaambia mama naondoka, bye bye. Bora wewe, bora wewe. Wengine mlibatiwa. Wanamwambia ni Yesu tu, Yesu tu. Hizi hapa namba zangu utanitafuta. Inawezekana ndio. Yesu ni mshua. Huyu mama akamtoa kwenye matatizo. Baada ya kumtoa kwenye matatizo, akaja Yesu akagundua wakati wa kwenye kusanyiko nguvu zikamtoka. Akasema nahisi kuishiwa nguvu. Nani amenigusa? Walalaji hawakosagi. Hata kwa Yesu alikuwa amelala, na ulikuwa ni mkutano wa Injili. Kwa sababu mlalaji anakurupuka na chochote. Petro akakurupuka. Hivi Yesu unasema vitu gani hivi? Unaona watu wote hawa wanakugusagusa. Yesu akasema, Petro, ulikuwa umelala, tulia nikueleze. Aliyenigusa, huu mguso sio wa kawaida, sio wa makutano, ni mguso wa imani, ni mguso wa imani, ni mguso wa imani. Ndio maana nguvu zimenitoka. Ukimgusa Mungu katika imani, nguvu zinamtoka Jehova. Ukimgusa mguso wa imani, nguvu zinamtoka Jehova. Upokee imani yenye mguso. Upokee imani yenye mguso. Upokee imani yenye mguso. Naomba usimame upigie Yesu kelele za shangwe. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Oh, inua mikono yako juu. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu, nahitaji imani, imani yenye mguso. Ninapokwenda kuiachilia, mambo yangu yana connect, mambo yangu yanaonekana, mambo yangu yanapata uponyaji. Mwambie Jehova, sante Mungu mkuu, sante Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Libarikiwe jina lako Yesu, liinuliwe jina lako mtakatifu, liinuliwe jina lako Mungu mwenye nguvu, Baba usiyeshindwa. Sante Mungu wangu, sante Jehova, sante Baba yangu, jina lako ni kuu Jehova. Tunakupenda sana Mungu wetu. Wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hallelujah Jesus. Mwambie Mungu asante jioni, asubuhi ya leo. Mchana wa leo mwambie Mungu asante. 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 Hallelujah. Hey. Hallelujah. Tuimbe wimbo kama tunaweza. Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Oh.
Hallelujah.
Acha kuomba sasa, mwabudu Mungu.
Hallelujah.
Yatosha, usome mwabudu Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Yeah.
Bwana, hallelujah.
Mungu anatenda katika maisha yako.
Oh, hallelujah.
Usikate tamaa, jipe moyo mkuu. Jipe moyo mkuu. Yamkini umekata tamaa.
Hallelujah. Hallelujah.
Piga hatua moja uje mbele.
Hallelujah.
Umekata tamaa, unahitaji kuungwa tamaa tena.
Hallelujah.
Piga hatua moja uje mbele, unahitaji kuinuliwa.
Hallelujah.
Umevunjika moyo.
Hallelujah.
Hey. Hey.
Unaweza,
Unaweza Jehova.
unaweza, Bwana, unaweza,
Yeah, unaweza. Unaweza.
unaweza, Mungu wangu, unaweza,
Yeah. Unaweza.
unaweza,
Haleluya.
unaweza,
Unaweza.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza kufanya mambo makubwa sana. Unaweza, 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 unaweza.
Unaweza Jehova. Unaweza.
Unaweza,
Unaweza Yesu wangu.
unaweza.
Tupo kwenye uwepo wa Bwana. Umekata tamaa, mambo hayaendi, uko peke yako. Ulitamani uwe na mume kama watu wengine. Mungu amekutelekezea familia, amekuachia watoto. Wacha Mungu leo akuguse kwenye mguso wa kipekee. Acha kuguse kwenye mguso wa kipekee. Biashara yako imegoma, kazi zako haziendi sawa sawa, mambo yako yamekataa. Yuko Yesu asiyeshindwa. Yuko Yesu aliyejaa nguvu. Yesu aliyemsaidia yule mama aliyekuwa akivuja damu. Yupo Yesu aliyemsaidia yule mama aliyekuwa akivuja damu. Miaka 12 imeshindikana, lakini Yesu alipomtokezea yule mama alipona. Naomba msimame mliokuja mbele. Hallelujah Jesus. Inua mikono yenu kwenye uwepo wa Bwana. Naomba kama una nguvu huko usikae. Tupo kwenye uwepo wa Mungu watumishi. Hata kama hujaja huku mbele, unaweza kuhudumiwa ukiwa huko huko. Inua mikono yako juu, rudia maneno. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele yako. Nahitaji msaada wako. Unajua maisha yangu. Sina wa kunisaidia. Sina wa kunitetea. Nimebakiza wewe tu. Naomba msaada wako. Maisha ni magumu. Hali ni ngumu. Kila kitu ni kigumu. Nimekata tamaa. Sina cha kufanya. Nisaidie leo. Nisaidie leo. Nisaidie leo. Weka mikono kwenye kifua chako uliyekuja mbele. Wacha niachilie nguvu za Roho Mtakatifu. Kianguka, acha tu uanguke, Mungu akuponye. Hallelujah Jesus. Roho Mtakatifu, naomba upite sasa katikati ya watu hao. Pita. Kuna watu wana majeraha katika mioyo. Kuna watu wameumizwa katika mioyo. Hakuna anayeweza kuyatoa majeraha hayo isipokuwa wewe tu, Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaumwa. Kuna watu wamekata tamaa, wamekatishwa tamaa na mambo mengi, aidha na watu, aidha na maisha, aidha na hali zinazowazunguka. Roho Mtakatifu, najua kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, haya, ninaachilia hiyo nguvu. Ninaachilia hiyo nguvu sasa. Naachilia hiyo nguvu sasa. Naachilia hiyo nguvu sasa. Naachilia hiyo nguvu sasa. Nirekebishe mic. Naachilia hiyo nguvu sasa. Kwa jina la Yesu. Haya. Haya. Haya.
Roho Mtakatifu pita, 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 kuanzia mbele hadi nyuma, pita, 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 kuanzia mbele hadi nyuma ya kanisa, pita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya maumivu ndani ya moyo wako ninayang'oa, maumivu ninayang'oa, maumivu ninayang'oa, maumivu ninayang'oa, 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 ninayang'oa. Wacha machozi yatiririke kama yanatiririka. Huo ndio uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, mapepo yote yaliyojihuzunisha mahali hapa, haya, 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 ninawaamuru katika jina la Yesu, fire, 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 fire. Mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote ndani ya kanisa, mapepo yote, maajenti wote wa ibilisi kokote mlikoweka makazi, haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka. Haya, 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 haya. Ninavunja maagano yote, mikakati yote ya ibilisi katika maisha yako. Haya, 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 fire, fire, kupitia kitovu cha kwako ninang'oa mateso, ninang'oa mateso, ninang'oa mateso, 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 mateso. Haya, kwenda. Naomba wachungaji mweke mikono. Come out. Haya, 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 haya. Kwenda. Kwenda. Fire. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Come out. Haya, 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 haya. Ninavunja mamlaka yako, ninavunja nguvu zako, navunja mamlaka yako, navunja nguvu zako, mamlaka yako, nguvu zako, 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 nguvu zako.
Yanawezekana. Alipo Bwana, alipo
Haya, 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 haya. Ninavunja mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako, mamlaka yako.
Yanawezekana.
Nyosha mikono juu. Haya, wewe pepo, wewe pepo uliokaa kwenye mwili, ninakuapisha sasa, nakuapisha sasa, nakuapisha sasa.
Alipo Bwana, yanawezekana.
Toka!
Alipo Bwana, yanawezekana.
Fanya haraka, fanya haraka, weka mikono. Haya, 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 mwachie, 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 mwachie. Kwenye kitovu navunja maagano yote, navunja, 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 navunja. Moto, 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 Yesu, moto, Yesu, moto, Yesu, moto, Yesu. Nasema mwachie, toka, fanya haraka. Haya, mwachie, mwachie. Naachilia moto toka utosi hadi wayo mguu, naachilia moto toka utosi hadi wayo mguu. Haya, mwachie, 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 toka kwa jina la Yesu.
Yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea nguvu za ibilisi, ninavunja maagano yote, maagano yote ya ibilisi, mapepo yote ya ibilisi, maagano yote ya ibilisi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha damu. Muombe, muombe.
Urudi kwenye kiti kama umeombewa.
Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana.
Unaweza ukakaa kwenye kiti chako.
Lipo